Live, ndio live, ndio live.
Mwachie, mwachie, mwachie mzee, mwachie.
Eh, ah.
Mwachie.
Eh.
Hebu mwachie, subiri, sina ujana. Asalamu alaykum.
Wa salamu, vipi hali?
Salama kwema.
Kwema, karibu, tuko live hapa.
Habari. Ala, moja kwa moja hii sio?
Eh.
Basi itakuwa vizuri. Mimi naitwa Mbwana Ali.
Mhm.
Nakufuatilia, naona namna gani unaofanya harakati zako na zinani attract mpaka nikawa nakutafuta kama sukari.
Mhm. Ehe.
Sasa kinachotokea, nimebahatika kukuona hapa, nikasema wakati napita hapo nikasema
Umebahatika kuniona hapa, ulikuwa kwenye live yangu. Sababu nimesikia tokea unakuja huko huko, ulikuwa kwenye live yangu, ukajua niko hapa.
well, okay, nimeona kuna watu wanakuangalia, nikasema ni kitu gani kama wanne hivi.
Yeah.
Nikasema ni kitu gani, watu wanashangaa kama kuna kitu kinatokea. Wakaniambia Mabii wanazungumza na watu live.
Ndio. Mhm.
Nilipokuona nikaona umesema uko katika hoteli fulani na mimi niko karibu, nikasema ngoja niende pale pale.
Ah, karibu.
Kwa hiyo nimekuja nikasema tuzungumze, nikuulize kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinaendelea.
Aha.
Sijajua wewe mwenyewe unavichukuaje au unavipokeaje, lakini ukweli ni kwamba vinatengeneza vitu kama
Chukua mic labda ukiongea, maanake ukiongea hivyo watu hawakusikii.
haya. Asante. Kuna vitu vinaendelea mitandaoni kwa watu ambao wanafuatilia kile ambacho unakifanya. Kuna baadhi ya watu wanaonekana kama wanakirihishwa na unachokifanya, na wewe unaonekana kama hujali, kama vile unaendelea na shughuli zako, wala hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Mhm. Ndio. Ndio.
Nakumbuka hapa juzi kati uliingia katika moja kati ya makanisa, ile ilizua mtafaruku, baadhi ya watu wakashangaa, wakajiuliza, na wengine wakawa wanahamaki, mtoto wa Kiislamu tena wa kike kuingia kanisani, ni nini hasa lengo la kuingia kanisani?
Ndio. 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 Mhm. Mhm.
Watu wanataka kujua kwa nini umeingia kanisani.
Kwani wewe ndio mara yako ya kwanza unaona mwanamke anaingia msikitini mimi?
Mimi binafsi kama mimi, kilichonifanya niwe na kutafuta nikuulize, sio nimeshangazwa na hilo.
Mhm. Ah.
Kilichonishangaza ni swali tu kwamba wewe ulikwenda kufanya nini kanisani, ndio kitu ambacho watu wengi wanashangaa kutaka kujua ni kitu gani hasa.
Mhm. Mimi nilikwenda kanisani. Sio watu wengi washaulizwa ulikwenda kanisani kufanya nini jamani? Nilikwenda, niliamua kwenda kanisani kwenda kusikiliza, kujifunza. Kwani kuna shida gani? Mbona watu mmekuwa complicated hivyo?
Kujifunza. Kujifunza kanisani kuhusu nini?
Ndio. Kuhusu yanayojiri kanisani, wewe unajua kanisani kuna nini?
Kanisani ni nyumba ya ibada ya dini ya Kikristo tunavyojua sisi.
Ehe. Ndio.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu, umeenda
Unani alikwambia mtoto wa Kiislamu?
unafikiri ni mara ya kwanza kukuona unaenda kanisani na wewe ni nani? Wewe unajulikana kwa jina na unajulikana pia imani yako ya dini na unakoelekea na harakati zako unazifanya zinahusiana na dini ya Kiislamu.
Kwani mimi ndio mimi Muislamu wa kwanza kwenda kanisani jamani?
Sio wa kwanza, au wengine hawajawahi kufanya vitendo unavyofanya wewe, ndio maana tumekuwa hapa kuingia kanisani.
Mimi kipi ambacho nimekifanya cha ajabu?
Na as a matter of fact,
Nimealikwa, JoDevi alinialika, nabii mkuu wa Arusha alinialika niende kanisani.
kama nani?
Amenialika kama Mama B.
Yes, kama Mama B, kwa msingi wa kufanya nini?
Eh.
Na wewe hapa mwanzo umesema umeenda kujifunza.
Mimi nilivyoalikwa nikakubali niende kujifunza. Mbona jamani mko hivyo watu? Na watu waliniambia ukienda Zanzibar jamani tukutana na mitihani. Jamani mitihani ndio imeanza.
Sio mitihani actually, ni maswali tu ambayo yanahitaji majibu.
Sasa yani unanivamia, nipo zangu hapa nafanya mambo yangu, kumbe uko live muda mrefu unakuja.
Nimependa ulichosema. Nilikuwa na kuangalia, alafu baadaye nikawa napajua ulipo, nikasema ngoja nije nikuulize, nijitosheleze na mimi niwaache watu katika mazingira.
Kwa nini usingeniuliza kwa comment?
Kuna watu ambao wanafuatilia comment, mimi mvivu sana kuchat, ni mvivu sana, mimi sio type mzuri.
Unajua mimi unakuja na kusikia na kuona, nikasema hapa mmekuja kishari, mmekuja sio magari gari huko na manini. Nimejua kabisa mmekuja kishari.
Hapana, hakuna shari. Mimi nimejua uko hapa, nikasema nije nikuulize ili ni wakati watu kiwa ambao wanafuatilia pia, kwa sababu na mimi mwenyewe pia najishughulisha na masuala haya. Kinachonishangaza ni namna gani unafanya harakati zako.
Mhm.
And as a matter of fact, ni binti wa Kiislamu, halafu vitendo unavyofanya vinazua mitafuruku, unaonekana kama vile hujali unachokifanya wala huitambui nafasi yako kama binti wa Kiislamu.
Mhm. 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 Natakiwa kufanya nini?
Kwa nafasi yako kama binti wa Kiislamu na vitendo unavyofanya, baadhi ya nyakati unaonekana kuwa attack hata mashehe ambao wana platform zao kubwa, wameshatengeneza mashehe ambao ni public figures, shehe kama Nuruddin Kishki na mashehe wengine ambao unaonekana baadhi ya nyakati unawa attack wanapozungumza baadhi ya vitu mpaka mnakuwa na misunderstanding.
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Wewe ni mtu wa media, ni mtu ambaye uko mna media, unatengeneza jina kubwa. Hapa mimi niko kwenye live yangu. Sasa hivi unakuja unanivamia kwenye live yangu na kuanza kuniuliza maswali kama hayo.
No, kwa sababu
Hivi sasa kwa nini usingeniita huko kwako? Sikwambii kwamba unataka kwamba sio kama kujulikana kupitia Mama B.
no, nimetumia kauli tu ya utakutana na mfalme, eleza shida zako. Nadhani ulikuwa usingekubali hata ningekualika, kwa sababu ungekuwa na labda unajua kuna questionnaire. At least nimekutana na wewe hapa, niko unprepared, sijajiandaa, lakini nilikuwa nataka nijue uhalisia wa kile ambacho unakifanya. Na kwa nafasi za mabinti wa Kiislamu ambao tunawaona, tunajua wanakaa kwenye position gani ili wafanye hizo harakati za kidini.
Mhm.
Halafu wewe ni mtoto wa kike na una familia.
Ndio ninayo familia.
Kama mama au kama mtoto?
Mimi kama mke, kama mama, kama mtoto, vyote vipo.
Familia yako inalipokeaje hili swali lako ambalo unalifanya? Hizi harakati zako, familia yako inasemaje kuhusu wewe?
Mbona nataka kujua kuhusu familia yangu?
It's just a question.
Hawana tabu na mimi, wananielewa. Shida ni nyinyi ambao hamnielewi. Yaani shida ipo kwenu ambao hamnielewi.
Unataka kuniambia wewe kama mke, mumeo ana support unachokifanya, anaunga mkono?
Kwani nataka kujua kuhusu mume wangu?
No, nazungumzia harakati, sizungumzii.
Hebu nieleze kuhusu mkeo kwanza, ili tuzungumzie habari ya mume wangu.
Ah, okay, baada ya swali linafuata jibu, alafu litakuja swali jingine. Wewe kama mke wa mtu, mtoto wa Kiislamu, na huonekani kama mkubwa kiasi hicho, mumeo ana support unachokifanya, anaunga mkono, amenyamaza au ni vipi?
Sina jibu lolote kuhusu mume wangu. Hapa ukiingia TikTok unamkuta jamani, sio nitoke hii live, Mungu wangu.
No, hapana. Tena inakuwa vizuri kwamba ambao wanakuangalia sasa hivi, ambao wanakufuatilia hivi sasa.
Unajua Wazanzibari ndio mko hivi.
No. Nataka na tunataka tu kujua hizi misunderstanding, yani hii kutokuelewana na mashehe wa Kiislamu, na wewe ni mwanaharakati katika.
Shekhe wapi ambaye ulimsikia shekhe ana wewe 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 wewe
Hivi kwani nienda Kiislamu nidhalilisha?
Subiri, subiri, subiri.
wewe
Wewe ndio ameenda kutafuta ya.
Subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri. Subiri, mwachie, mwachie.
Wewe ndio ameenda kutafuta.
Mwachie, tunazungumza, mwachie, mwachie.
Tulia bwana, kwani wewe Kiislamu nidhalilisha hivi?
Hebu end live, end your live, end your live.
Mwachie, mwachie, mwachie mzima, mzima.
Kwa nini nienda Kiislamu nidhalilisha hivi?
Mwachie.
Kwa nini nienda Kiislamu nidhalilisha hivi?
Mwachie, subiri, sina ongea naye. Mimi naongea naye,
Hebu end your live.
Bwana vipi?
naongea naye. Mimi sinazungumza naye. Mimi nazungumza naye.
Bwana vipi bwana, nienda Kiislamu nidhalilisha hivi bwana.
Sisi tunazungumza, wewe hujaona kama tunazungumza.
Sio sahihi bwana.
Mimi nazungumza naye ili tuyajue. Wewe una kitu gani, una tatizo gani? Unatoka wapi? Ah, subiri, wewe unatoka wapi?
Vipi bwana?
Subiri, wewe unatoka, unamjua?
Hebu jamani, naomba end your live.
Kwa hiyo subiri.